Umefuata nini hapa? Hivyo mwanamume kwa nini king'ang'a? Eh? Kwa nini unapenda kuning'ang'ania sana na maana wanawake wengine waone?
Asma, hebu naomba unisikilize kidogo tu. Nipe nafasi japo kidogo. Mimi hapa sikuja kwa shari wala sijaja kwa ubaya. Nimekuja kujua ulikuwa unanipenda au ulikuwa unacheza na hisia zangu. Kwa sababu wewe umenifanyia mambo mengi, umekosea mambo mengi kweli. Lakini nimekosea jambo moja tu na hapo hapo umeamua kuniacha. Eh? Hivi unavyoona ni sahihi kweli?
Okay. Nataka jibu nikujibu, sio? Nilikuwa nacheza na hisia zako. Hapo vipi umefurahi? Umelizika?
Sawa, haina shida. Vipi kuhusu ujauzito?
Kuhusu ujauzito unaulizia kuhusu kubeba mimi? Naomba niangalie kwanza hapa, naweza nikawa na mjamzito. Hebu niangalie. Mtu mwenye mimba unamjua mjui? Tena naomba unisikilize. Naomba nisikilize kwa uzuri tu. Sikupendi wewe wala kitu chochote kinachokuhusu wewe. Kifupi sitaki chochote kinachokuhusu wewe. Naomba unielewe. Na naomba hiyo mara ya kwanza na mara ya mwisho kufika nyumbani kwangu. Huyu nilokuwa naye alionioa ndio mume wangu ninaompenda, aliyokuwa ndani ya moyo wangu.
Kama nishaikuwa na wewe nikakupa ujauzito nikalala na wewe, basi utaona.
Unafikiri nitatishika? Siogopi chochote kile utachoniambia kuhusu wewe. Umenielewa? Naomba uniache na maisha yangu. Nipo kwangu. Fanya maisha mengine. Mbona wanawake wamejaa tu kibao? Kwani lazima mimi tu? Sasa naomba uondoke kabla mume wangu hajakukuta.
Nishakwambia labda sio mimi, utakuja kujuta kwenye maisha yako yote.
Nisijute kwa mama yangu alionizaa kuniweka tumboni nijute kwako.
Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea. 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 Huyo dada na maneno ndoa yake.
Unaweza ukaniambia hiki ni nini? Na kilifuata nini chumbani kwetu kitandani?
Ni nini mume wangu?
Unaniuliza mimi ni nini aliyakuwa nimekikuta chumbani?
Hapana, nilikuwa nataka kufahamu tu mume wangu, kinahusiana na kitu gani yani, na ulikiweka ili iweje?
Kwa hiyo ina maana unaniigizia, si ndio? Eh? Nakuuliza wewe unaniigizia?
Niamini basi mume wangu, sijui chochote kuhusiana na hiko kitu. Sijui mimi, sijui.
Usiniigizie. Tena usidiriki kuniigizia. Na kusisitiza usidiriki kuniigizia. Kwa hiyo umeona njia ya halali haitoshi, umeamua kuniroga. Labda kwa kitu gani hasa ambacho sijafanya kwa ridhaa yangu mpaka unaamua kunifanyia hivi? Mtu akupende vipi? Akupe thamani vipi? Hiki unachotaka kukifanya kwangu, nakwambia kabisa hakitafanikiwa. Na kama unahisi mimi naweza kulogeka kirahisi hivyo, mimi nimeaga huko, nimeaga kwa mabibi na mababu, huwezi kuniloga kirahisi hivyo. Na ndio maana umeona nimeiona kirahisi hii. Mpuuzi wewe. Shika uchafu lako hilo. Tena iwe mwanzo na mwisho. Usije ukadiriki kurudia hiki ambacho wewe umekifanya. Sasa jichanganye. Jichanganye, rudia tena. Tena nakwambiaje, jichanganye. Kama unahisi natania, jichanganye. Mpuuzi wewe. Yaani wenzako wanaongeza mapenzi, wewe unaongeza uchawi. Ili weje?
Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea. Ili penzi la mshumaa
Uko vizuri shoga yangu. Kwa heka heka tu mjini. Unaziweza.
Ui. Ehe, na wewe naye.
Shoga yangu mwenzako na heka heka na majanga.
Majanga gani?
Hapa kucheka na wewe na kufurahi yote. Na maana kama kuulazimu moyo tu. Tumetoka kugombana na shemeji yako asubuhi ninavyokuambia. Mpaka sasa hivi sijajua hata kesi inaishia wapi.
Ah, kisa ni
Kaingia ndani katoka na ilizi.
Ilizi?
Anadai mimi ndo niloweka humo ndani.
Kwa hiyo shogangu siku hizi umeanza kwenda kwa waganga, si ndio?
Hivi kweli shoga yangu? Sijui hata kwa kuijua nani kaiweka sijui. Yaani najaribu kutafakari nani atakuwa ameiweka ile ilizi.
Isiwe ameweka yeye afu anakuzuga.
Kwa mume wangu. Kwa mume wangu hapana. Wewe umemuona alivyokasirika, alivyokuwa anabwata, anaongea maneno ajabu ajabu. Anaambia mwanamke uriziki, unaniroga siku hizi, sijui unataka nini. Unajua mpaka nimechanganyikiwa na kubaki chini tu nalia.
Sasa hapo itakuwaje? Yaani unajua unanichanganya. Au labda ukitoka unaachaga mlango wazi.
Ukiniona mimi mlango wangu uko wazi. Nikitoka mlango wangu unafungwa, sijai kuacha nje hata siku moja. Nilijaribu kujiuliza maswali yote lakini sijai kupata jibu. Na ukisema ni mume wangu labda akafanya mchezo huo, niliwahi kuwaza nikasema hapana. Ingekuwa mume wangu kwa nini abwate na kuwaka kama vile? Na maana yeye ndo aloiona, si angeweka vizuri tu.
Ila mimi nikwambie kitu kimoja tu. Kuwa makini.
Nachanganyikiwa, hata sijui naisha vipi au sijui eti nayamaliza vipi. Kavimba huyo wewe ukimuona.
Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea. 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 Huyu dada na maneno ndoa yake, kila siku gomvi na mume wake. Huyu dada na maneno.
Mama, jamani.
Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea. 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 Huyu dada na maneno ndoa yake, kila siku gomvi na mume wake.
Wewe vipi tena?
We acha tu mume wangu, alonikuta si madogo. Yaani toka naosha vyombo mume wangu, basi kuna vitu vinaniwasha hivyo, sijui chavi, sijui wadudu gani. Yaani hapo unaponiona afadhali hapa.
Unajua shida yako wewe, unapenda sana kuosha vyombo chini ya miti. Chini kuna mdomo kunakuwa na machavichavi. Sasa haya, umetoka huko unakuja unakaa hapa sehemu chafu. Kwa nini umekaa hapa?
Hebu inuka hapo bwana. Hebu twende ukakae huko. Sasa hapo unakaa hapo watu unapita wanakuonaona hapa jinsi ulivyo hivyo kweli rafiki yangu mke wangu mbona unajidhalilisha na wewe? Eh? Hebu inuka ukakae huko bwana. Sema umependeza.
Ah, bwana usiniambie hivyo.
Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea. Huyu dada na maneno ndoa yake, kila siku gomvi na mume wake. Huyu dada na maneno ndoa yake, kila siku gomvi na mume wake. Ye mwenyewe hataamini, maswali mengi anajiuliza kwa nini. Ye mwenyewe hataamini, maswali mengi anajiuliza kwa nini. Na mume wake ameenda kwa mganga kwenda kujua hivi nini chanzo, na nyumba yake ndani kuna usaliti, kumbe mkewe ndo mwenye matatizo. Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku.
Unaweza ukaniambia ulikuwa wapi?
Lakini mume wangu hata mimi sielewi. Mimi nilijua sasa unanitafuta. Yaani mume wangu huwezi amini. Nimelala usiku, nimeamka nimejikuta niko jalalani huko. Yaani kule bondeni kabisa kule.
Hivyo mwanamke mimi unanichukuliaje labda? Eh? Unanionaje labda? Yaani naamka asubuhi nakuta mlango uko wazi. Naangalia ndani sikuoni. Eh? Alafu unakuja sasa hivi unaniambia eti nilikuwa nimelazwa majalalani. Jalalani gani? Mlango tulifunga kwa ndani, wamekutoa majambazi au?
Hivi mume wangu kwa nini unielewi ninavyokuambia? Mimi mwenyewe kwangu ni kitu cha ajabu. Jana usiku nakumbuka tumelala sote kabisa humo ndani. Nimeamka nimejikuta kule majalala ya bondeni nimelala.
Umeanza kunisaliti, si ndio? Umepata mwanaume mwingine. Kufanya wewe usilale ndani usiku, unatoka unakwenda kulala naye yeye nje. Anza kuongopa ongopa ili mimi nikuelewe. Nisikilize Asma. Leo utaniambia ulilala wapi. Siwezi kukuelewa kwa njia yoyote ile ambayo wewe unaijua. Yaani kaa uje uniambie ulilala wapi.
Lakini mume wangu mbona uniamini? Lakini mbona unapenda kunifanyia hivyo eh? Mimi mwenyewe kwangu ni kitu cha ajabu, ilitakiwa unihurumie tena unitafute kabisa. Leo unakuja kunishtumu kama hivyo, lakini
Mimi sio mjinga na sio bwege kama unavyochukulia wewe. Tumelala ndani, naamka sikuoni, mlango uko wazi, umetoka. Alafu unaambia wachawi, mchawi gani anafungua mlango? Mpuuzi wewe. Yaani haujalala ndani alafu unaambia eti mlango ulikuwa sio fanyaje? Wewe.
inaongeleka, lakini mume wangu usinifanyie hivyo jamani.
Ili penzi la mshumaa unawaka huku.
Tino, karibu sana.
Ndio. Asante. Mimi kunyanyua kwangu mguu kutoka huko kuja kwako, cha kwanza kukupa pongezi, lakini pia cha pili, kazi ulioifanya imeenda vizuri, yani imenyooka. Kwa hiyo bwana, hongera sana.
Sawa, naweza kusema asante, pia naweza kusema haina haja ya shukurani kwa sababu mimi nimeshazoea. Yaani mimi mikazi ya dhambi dhambi hizi, sijui kumpa mtu busha, sijui kuua, nimeshazoea.
Katika swala ulilofanya umenikosha sana.
Ila kikubwa we niambie, unatakaje bwana Tino? Unatakaje? Unataka tumwachie pale pale au unataka tuongeze zaidi? Inawezekana.
Fanya hivi, ongeza pongeza, hakikisha unamwachia uhai wake, yaani manake usimuue, kwa sababu furaha yangu ni kumuona yeye anapata tabu.
Tino, bora ulivyoniambia nisimuue kwa sababu Mimi nimeshazoea kuua kiukweli Tino, alafu hamna kitu ambacho najisikia raha mwenyewe katika moyo wangu unasuhuzika endapo nikishamuua mtu, kwa sababu nimeshaua watu wengi, afu natamani kuendelea kuua, kwa sababu mimi ninapoua hata majini wangu wanapata chakula. Sasa je, kwa mfano nimeongeza, dunia kaiona chungu kupitiliza, kaamua kujiua mwenyewe, itakuwa na lawama hapo?
Huwezi kuwa na lawama, lakini nahisi kwa sababu wewe ni mtaalamu, fundi, kila kitu kwa kiasi. Hakikisha unapoongeza, ongeza kwa kiwango, ongeza kwa kiasi, ili mradi isimpelekee kufikia huko, kwa sababu tutakuwa tumepoteza lile lengo tunalolihitaji.
Sawa sawa, basi sawa, mimi nitafanya navyojua mimi. Nitatumia hata ilizi 7 au pembe 3 nitatumia, nitakuwa napandisha na shusha mpaka nihakikishe kwamba dunia naiona chungu.
Basi sawa, sema kazi zako zimenyoka sana.
Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea. Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea. Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea.
Mume wangu, vipi, mbona umekaa peke yako muda mrefu?
Niko sawa, nimepumzika tu.
Unajua nakuangalia muda mwingi na si kawaida yako kwa hivyo.
Naweza kukuuliza kitu? Unamfahamu Tino?
Hapana.
Tafadhali usiniongopee, naomba unijibu kama mimi ninavyotaka, kwa sababu mpaka nakuuliza ni kitu ambacho tayari nakijua. Unamfahamu Tino?
Tino nafahamu kwenye kitu, ila leo nataka nikwambie kitu.
Yaani mbona kama unakuja mke, hebu niambie, unajua unanichanganya eh?
Mwenzako mjamzito.
Wow. Chuma. Sasa sikiliza mke wangu, hilo jambo ni zuri sana, sawa? Yaani nikitoka hapa sasa hivi, yaani nikiinua mguu tu, nikirudi hapa na kuchapa na zawadi.
Mimi mwenyewe nashukuru Mungu. Nilikuwa natamani sana niitwe mama.
Alafu kitu kingine, hicho kidumu.
Ah, bwana mimi sitaki.
Sasa usimuone jinsi ulivyochangamka, yaani wewe mwenyewe tu ulivyochangamka hapo, wale wanakuwa umepoa. Hicho ni kidume. Sio na machepele yako hayo.
Huyu jike. Ndoto yangu mtoto wangu wa kwanza awe mdada.
Hiyo sio kazi ndogo hiyo. Alafu sasa usihangaike sasa. Unamuumiza.
Ni wewe.
Unamuumiza bwana.
Mapema tu.
Unamuumiza bwana. Sasa nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi kabla hajazaliwa naanza kumnunua viraba na kumnunulia vipensi, viko vya na mchongo wenyewe anasema kuzingatia. Namzingatia. Wewe unakuja kuniambia.
Mimi mwenzako katika ndoto zangu nianze kuzaa mdada. Niwe navalisha vijuba, kigauni fulani hivi, visilva hadi kipini na mtoboa.
Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea.
Sasa Asma mke wangu, shida kwani iko wapi? Hebu naomba unisikilize basi. Kwani shida iko wapi?
Nisikilize, sitaki ucheze na akili zangu, sawa? Mwanzo nilikwambia vipi? Badilisha hii laini au mblock wa mwanamke. Lakini yote umeniona mimi kama ni mjinga tu, umeamua kumchagua mwanamke.
Sasa nikibadilisha hii unavyoiona hii line ndio line yangu ya kazini. Nikibadilisha nitapoteza watu.
Haya, na kwa nini umeshindwa kumblock?
Basi mke wangu naomba basi mblock wewe, mblock wewe.
Yaani leo ndio unanipa simu ni block, sio? Eti baby nimekumisi. Anakuambia wewe ni mume wa mtu, anakuambia vipi kama mkumisi?
Basi
Wewe huyu hujaachana naye, huyu ni mwanamke wako bwana.
Sasa ukisema hivyo mke wangu na basi sana, naomba unisamehe, naomba unisamehe mimi, naomba unisamehe mke wangu.
Yaani mimi nikusamee hali ya kuwa mimi na wewe mwanamke wako umemchagua mwanamke wako, baki naye, naondoka.
Mke wangu usiondoke.
Niache.
Sasa mimi kosa langu liko wapi lakini mke wangu?
Mimi nimekuuliza swali moja tu na nilitaraji nipate jibu moja, lakini cha ajabu nimepata jibu zaidi ya moja. Sawa? Sasa kitu ambacho wewe hukijui, Tino ndio chanzo cha matatizo yote hapa nyumbani. Ukweli usiopingika ni kweli, mimi nimetoka nimeenda zangu kwa mganga.
Mkeo wala sio mchawi na mkeo wala hajakuloga, ila matatizo yote anasababishwa mtu wake wa zamani ambaye anaitwa Tino, na kwa sasa analipiza kisasi.
Leo hii ninapozungumza na wewe, na nina madhumuni yangu ya kwenda kwa mganga baada ya matatizo yote yanayotokea ndani ya nyumba hii. Mimi niliamini wewe unaniloga, sikukuamini wala nisiwe muongo, ila ndo nimeenda huko nikajua kuwa Tino ndiye mtu anayesababisha yote haya. Nimegundua kuwa mlipendana sana, wewe ukamwacha mwenzio kipindi ambacho anakuhitaji, na ujauzito juu ukatoa. Kwa hiyo Tino haya yote anayoyafanya ni kama analipa kisasi, kwa sababu uliumiza moyo wake. Ni hayo tu.
Na maana kwa hiyo Tino ndo anahusika na haya yote. Lakini mume wangu mimi sijafahamu analipa kisasi kwa nini. Mimi Tino sijawahi kugombana naye, sijui kuachana kwa nguvu, kwa maneno, kila kitu. Tumeachana mimi naye kwa amani tu na muda mrefu sana kabla ya wewe. Kwa nini sasa nifanyie kitu kama hichi? Na nimfuate nikaongee naye.
Sijakwambia ili uende, nimekwambia ili ujue.
Mume wangu naomba nisikilize. Naomba uniruhusu kwa hili tu, mimi lazima Tino nimfuate na nikamuulize anachonitafuta kitu gani. Mimi nina mume wangu sasa hivi na yeye ana maisha yake, kwa nini ananifuatilia kama hivi? Naomba uniruhusu basi.
Mimi nani wako kwani?
Mume wangu.
Sawa. Kama mimi ni mume wako, naomba nenda ndani kapumzike, ukashushe hiyo presha yako. Naomba uniache mwenyewe nipumzike, na wewe nenda kapumzike ndani. Hakuna kwenda kokote kule.
Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea. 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 Huyu dada na maneno ndoa yake, kila siku gomvi na mume wake. Huyu dada na maneno ndoa yake, kila siku gomvi na mume wake. Ye mwenyewe hataamini, maswali mengi anajiuliza kwa nini. Ye mwenyewe hataamini, maswali mengi anajiuliza kwa nini. Na mume wake ameenda kwa mganga kwenda kujua hivi nini chanzo, na nyumba yake ndani kuna usaliti, kumbe mkewe ndo mwenye matatizo.
Haya, umefuata nini kwangu?
Haujui kitu gani nilichokifuata eh? Sikilize Tino, ninajua kila kitu kuanzia sasa hivi, huwezi kunificha chochote. Hivi wewe mwanamume unahitaji kitu gani hasa kutoka kwangu eh? Una shida gani lakini? Sasa nimefahamu kila kitu.
Sasa unaumia. Kwanza mimi nashukuru kufahamu. Kama umefahamu, sasa mimi ndo nilikuwa nataka wewe ufahamu.
Nisikilize nachotaka kukuuliza. Unataka nini kutoka kwangu au katika nafsi yangu? Unataka roho yangu au unataka nini? Naomba uniambie.
Mimi nilichokuwa nakihitaji kukuona wewe upo kwenye maumivu kama mimi nilivyokuwa mwanzo. Niliumia ukacheka, nilisononeka ukafurahi. Kwa hiyo sasa mimi sidhani kama kuna shida hapo. Mimi mwanzo nilipata tabu, niliteseka, nimehangaika, Nimelia, nimekesha mpaka nikaamua kuja kwako tuzungumze, ukanigomea. Kibaya pia na mimba ulitoa na ukanitambia na ukasema kuwa umepata mtu mume ambaye sasa ndio chaguo lako. Mimi nilinyamaza. Sasa kwa sasa hivi sidhani kama kuna shida.
Kumbe umezamiria Tino, si ndio? Umezamiria, si ndio? Sasa huu moto uliouwasha kwa kuniingia maungoni, wallahi nakwambia utakuja kuulipia. Sitaweza kuacha salama hata siku moja. Utakavyo wewe ndivyo nitakavyo mimi. Tutaoneshana mwaka huu. Usi mwamba, tutaoneshana. Naondoka, lakini jua wazi haya yote utayalipa. Nimevurugwa, nimevurugwa mpaka nimevurugwa tena. Huwezi amini, haya ndo alonifanyia mimi Tino.
Unajua katika maisha lazima kuna madaraja utayapitia kama binadamu. Na sasa hivi ukiangalia wewe na mume wako tayari. Inawezekana Tino alikuwa kama daraja la kumfikia nani? Mume wako ambaye amekuwa sasa hivi. Lakini linapokuja swala la tena kuendelea kufuatiliana, lakini wakati mshakuwa maex, mshakuwa watu mmeachana kitambo, bado mnafuatiliana, unajua inaichanganya.
Na hiko ndo kitu mimi kinachoniumiza mimi. Sasa mimi nasemaje? Maana hapa mimi sijakuja kuomba ushauri wala nini. Nimekuja tu kushirikisha shogangu na kuhadisia alonikuta. Mimi naenda kwa mganga. Naenda kumtanguliza kabisa Tino aanze kutangulia yeye, kama sivyo ataendelea kunisumbua na sitotulia kwa amani katika ndoa yangu.
Sasa uko serious kweli? Kuua kirahisi rahisi tu. Sikiza nikwambie kitu, acha mihemko ya hasira. Najua kabisa una hasira hapo ulipo. Acha nini mihemko ya hasira. Cha kufanya kwenda nyumbani, katulie, ukae udiskasi hicho ambacho unachokifikiria. Je, kiko sahihi? Sijui unanielewa? Yaani ukishapata jibu unahisi wewe mwenyewe utajihisi kwamba mkosefu kwa kile ambacho ulichokuwa unakifikiria.
Narudia tena udugu wangu, sijakuja kuomba ushauri, nimekuja kushirikisha. Tino mimi namjua, nimeishi naye muda mrefu sana, nimekaa naye, akili zake namjua. Kwa hiyo acha tu Mungu mimi atanisamehe, lakini nikiendelea kumuona hapa sitokuwa, yani sitotulia na sitokuwa na amani. Emi, naomba nisikilize.
Sawa. Watu wanakuambia mlilia wembe mwache mpe mkate. Fanya unachojisikia. Ila mimi usinishirikishe. Hiyo dhambi mimi sihitaji. Sio kasema kwamba Emi alinishauri tufanye hivi na hivi na hivi. Wewe fanya mwenyewe tu. Umeenda si umefanya nini, si umemuua, si umefanya nini, sawa mama. Lakini mimi ushauri wangu ndio umeishia hapo, huko kwenye dhambi ya kuua usinishirikishe.
Kama sijalifanya hivyo siwezi kuwa na amani hata siku moja. Siwezi kuwa na amani. Tino namfahamu, kanivuruga na kanichanganya, kanifanya leo mimi nilie. Acha nimtangulize tu yeye.
Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea.
Unaweza ukaniambia ulikuwa wapi?
Nilitoka mara moja mume wangu, naomba unisamehe.
Ulikwenda wapi? Hilo ndo swali langu.
Nilishindwa kujivumilia kabisa hisia zangu. Nilimfuata Tino na kwenda kumwambia ukweli na kumkomesha aache kunifuatilia maisha yangu.
Mimi natambua wewe uko ndani, kumbe wewe umetoka umeenda kwa Tino kweli? Hivyo mwanamke una nini? Au ni kitu gani hasa ambacho naweza nikaongea wewe ukanielewa?
Nisamehe mume wangu. Yaani kila nikijitahidi kujizuia nilishindwa kabisa.
Wewe mwanamke, huku tunapoelekea naona kabisa unanitafutia matatizo, au utanifanya niingie katika janga ambalo mimi sijataka kuingia kabisa. Wewe si umeondoka na umeenda umezurura zurura zako huko. Sasa nenda kaendelee kuzurura. Na nilifunga mlango makusudi kwa sababu nilijua utarudi, utanyata, utaingia alafu utasema ulikuwa ndani.
Hapana mume wangu, nisamehe, najua nimekosea.
Utaendelea kubaki hapo hapo. Na kama utaona hapo huwezi kukaa, rudi ulipotoka. Naona kabisa.
Mume wangu,
Kalale ulipo, nakwambiaje? Rudi huko huko ulipotoka.
Na kama unaona huwezi kurudi ulipotoka, utabaki hapo mpaka mimi nitakapojisikia wewe uingie ndani au la.
Unaenda wapi sasa? Mbona anazungumzika lakini?
Nilikwambia nisubiri ndani ukashindwa, basi endelea kubaki hapo.
Mungu basi anaongeleka, arudi basi.
Karibu.
Haya, asante. Shikamoo mganga.
Marahaba. Karibu.
Asante mganga, mimi na shida na matatizo, naomba unisaidie.
Bila shaka unaweza kuzungumza shida yako. Kama kuingia kiringeni basi tutaingia, kama kumaliza hapa basi nitakumalizia hapa hapa.
Mimi hapa nilikuwa na mpenzi wangu, tuliachana hapo mwanzo, lakini ananitishia, ana mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo nikopo naomba unisaidie.
Ah, nilegela mienu mzukuru wa jangu wa jangu. Unatakaje?
Nilikuwa muue.
Unataka kumuua? Sawa, kwangu kuua sio tatizo, alafu hakuna kitu nachokipenda kama kuua. Kwangu kuua ni sawasawa na kuchukua ugali na kuingiza kinywani, rahisi sana. Lakini je, unaweza kutoa thamani ya damu ya mtu? Damu ya mtu kuimwaga ina gharama, gharama kubwa sana. Thamani ya damu ya mtu ni shilingi milioni 2. Unayo tunafanya, hauna unaweza kuacha.
Oh. Kwa hiyo nikitoa hiyo pesa utamuua?
Nilegela mienu. Ah, usijali, kama nilivyokuambia awali, kuua kwangu ni rahisi sana. Napenda kuua. Mkono wangu umeshika vitu vingi, mkono wangu umeshika damu nyingi za watu tofauti tofauti, kwa napenda kuua, ila ukileta pesa tunamaliza kazi.
Sawa, mi nimekusikia mganga. Mi naenda kutafuta hiyo pesa nitaileta, kwa sababu amekuwa kikwazo sana katika maisha yangu.
Vizuri vizuri sana. Kesho ni Jumanne, ndo siku nzuri ya kuua. Kesho ulete pesa saa 7 mchana, siku ya Jumanne saa 7 mchana ulete pesa hadi saa 8. Ukija saa 8 sitafanya kazi yako. Umenisikia? Sawa,
Sawa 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 mganga.
unaweza ukaenda.
Hivi shogangu, uko serious kweli na maisha? Milioni 2, jua lote linalowaka hili. Hmm? Aya, mimi natoa wapi?
Usiseme hivyo, wewe mimi ndo ndugu wangu toka kipindi hiko tuko wadogo tunacheza sote mpaka sasa hivi. Shida yangu mimi ni shida yako wewe, shida yako wewe ni shida yangu mimi. Yaani inatakiwa mimi la kwangu kila kitu unisaidie.
Sawa, una matatizo, lakini sio kwa milioni 2. Milioni 2 unajua ni kubwa sana, tena ni kubwa sana. Laiti kama ungekuja hapa ungeniambia kwamba ndugu yangu mimi nataka nina shida ya 10,000, at least ningekupa, au nina shida ya 20,000 ningekupa, sio kwa milioni 2.
Usiseme hivyo Amy. Unajua ni mwisho wa mwaka, inawezekana labda umevunja kikoba, si unajua sisi watoto wa kike, au labda umecheza mchezo. Yaani ndio maana nikaamua nikimbilie kwako, yaani mimi na ndugu yangu wewe tu kama wewe. Naomba unisaidie basi hata kwa kwenda kukopa sehemu yoyote, niambie tu twende nipeleke.
Sipendi kukuvunja moyo, lakini pia sikupi moyo.
Kwa milioni 2 hiyo utaizunguka zunguka kote na usipate. Maana jua kali afu shida ni nyingi sana. Huwezi kupata milioni 2. Mimi ndugu yako niko nyumba ya kupanga, huu mwaka ngapi? Kama ningekuwa ninahifadhi hizo milioni 2 kwa mwaka, sasa ningekuwa na mjengo wangu. Fanya tu kuvaa viatu vyako uende, shoga yangu.
Unanifukuza tena mtimua kama unifahamu?
Hapana, sikufukuzi. Ukweli. Kwa moyo wala sikupi.
Mimi ananiambia tena 10,000, 10,000 mimi mume wangu anazo. Lakini pesa hizo ndo ana.
Ah, nazo. Haya basi na mimi sina.
Yaani unajua mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Kwa hiyo mimi ni jamaa yako na wewe umekubali kweli kuniua mimi?
Pesa naitaka. Sawa. Alafu kitu ambacho kijui, mimi napenda sana kuua. Yaani mimi napenda kuua kuliko kufanya kazi ya aina yoyote. Kwa sababu mimi roho ya huruma nimeshatolewa tangu nakabidhiwa uganga kusini, nimetolewa roho ya huruma. Yaani nina roho ya mnyama, napenda kuua, najisikia raha sana nikiua kuliko kitu chochote kile.
Sawa, umepewa hiyo kazi ya kuniua na wewe umekubali. Aliyekutuma hiyo kazi ya kuniua mimi na wewe ukakubali, wakati unajua kwamba mimi ni rafiki yako na tunafanya mambo mengi, nani?
Aliyenipa zoezi hili ni yule ambao unagombana naye. Unayegombana naye wewe ndio alioleta zoezi hilo hapa.
Yaani unajua, yaani unanivuruga unajua. Sawa, yaani mpaka wewe umekubali kuniua mimi, labda amekuangazia dau la kiasi gani au amekuambia kilicho kushawishi sasa wewe mpaka ukakubali kuniua mimi, ili ikiwezekana mimi hicho kiwango au kama hicho kitu mimi nitakuwa nacho nikuletee ili uachane na hilo swala.
Sawa, hapo sawa. Nimeahidiwa milioni 2.
Sawa, cha kufanya sasa, hebu niachie hiyo issue. Mimi nitajitahidi nikuletee hiyo pesa ili hilo swala la kuniua au kunizuru liishe. Tuangalie haya mambo mengine, tuendelee na mstakabali wetu ule ule wa mwanzo, tusije tukaishia kati.
Sawa. Kalete pesa saa 7 uwe hapa na hizo pesa. Ukizidisha saa 8 Tino, nimekuua kweli, mimi nakwambia.
Basi naomba kitu kimoja, sawa? Jitahidi usifanye kitu chochote mpaka mimi nitapokuja kwa mara nyingine. Nitafanya nifanyavyo, nikuletee hicho kiasi, nikuletee hiyo pesa, lakini naomba usifanye kitu chochote. Mimi ni jamaa yako, najua.
Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea.
Asma, Asma, Asma. Kwa hiyo siku hizi Asma, wewe umeona kwamba na wewe ushakuwa mkubwa, unaweza kutunza siri.
Unajua mimi sikuelewi. Kila unapoonana na mimi stori haziishi. Hivi kwa nini babangu ukubali ni matokeo? Hebu kubali kwanza kama mimi mke wa mtu sasa hivi. Tafuta mwanamke mwingine anaweza kufariji, sio Asma tena. Achana na mimi, we vipi?
Yaani usichokijua mimi sipo huko kwa mambo ya wanawake. Mambo yako yote, taarifa zako zote zipo hapa, nikaziweka na hapa. Huwezi kufanya kitu chochote kwenye ardhi hii mimi nisijue.
Hivi kwa taarifa gani haswa za kwangu mimi ukazijue wewe? We kama nani yani?
Yaani wewe hunifanyi chochote, hunishindi kwa chochote, hata akili huwezi kunishinda. Mkubwa ni mkubwa tu.
Naona siku hizi umekuwa mfalme ndozi, sijui umekuwa mganga. Yaani una mikwala kibao. Yaani wewe jihesabie tu masaa kadhaa. Ujeuri na kiburi chote kitakuisha.
Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa.
Hivi huyu kajuaje ya mambo? Haya ni mambo ya nyeti kabisa ya ndani. Kajuaje kuhusu kesho saa 7? Kama mtu anaofahamu hivi. Tajua mwenyewe bwana, shauri yake. Tajua mwenyewe.
Niseme sina bahati, labda mambo yajanyoka, ninayemtaka simpati, labda pengine tatizo ni nyota, mausela usela, usela.
Mwanangu alikuwa hata nimeukuta rafiki yangu.
Vipi brother?
Hamna cha vipi ndugu yangu. Baraka, sikia mwanangu. Yaani mimi nimekuja hapa naomba unisaidie kitu kimoja. Sawa?
Sawa.
Mwenzako nina shida.
Shida gani ndugu yangu?
Wewe acha mwanangu. Yaani huko huko hakufai. Ila sasa sikiliza mwanangu. Naomba unisaidie milioni hizi 2 tu.
Ndugu yangu, milioni 2 kwa hili jua leo linavyowaka hivi kweli ndugu yangu, milioni 2 naipatia wapi?
Sasa Baraka unanikatisha tamaa rafiki yangu.
Hapana. Toka asubuhi bro, na shilingi 500 nimeuza hapa hii hapa. Na ninavyokuambia hata familia yangu sijui inaenda kula nini leo siku ya leo.
Baraka, sikiliza nikwambie. Mimi hiyo pesa nakurudishia. Sio kwamba labda naichukua alafu sirudishi. Hapana. Yaani mimi nitaichukua alafu nakurudishia.
Kwa leo siwezi kukusaidia ndugu yangu. Kuna nini? Mbona uko sawa? Yaani naona kama vile sio kama ninavyokujua.
Baraka, tutaongea. Ngoja mimi baadaye nitakuja tutaongea.
Kuna watu wengine bana. Yaani
Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea. Huyu dada na maneno ndoa yake, kila siku gomvi na mume wake. Huyu dada na maneno ndoa yake, kila siku gomvi na mume wake. Ye mwenyewe ataamini, maswali mengi anajiuliza kwa nini. Ye mwenyewe ataamini, maswali mengi anajiuliza kwa nini. Na mume wake ameenda kwa mganga kwenda kujua hivi nini chanzo, na nyumba yake ndani kuna usaliti, kumbe mkewe ndo mwenye matatizo. Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea. Kumbe wenyewe wana kisasi binafsi kati ya yule Asma na bwana Tino. Kumbe wenyewe wana kisasi binafsi.
Nisamehe tu. Mimi ni mwanamke mkosefu sana. Nimekukosea katika maisha yangu. Nimeshindwa kujua thamani yako na kuona thamani yako na kukuacha kipindi ambacho unachonihitaji Tino. Na unyama nilofanya pia kutoa mimba yako, kutoa damu yako. Tino, naomba nisamehe, nahitaji msamaha wako mimi. Tino.
Kwanza Asma, umefanya vizuri sana kuja. Yaani kama vile Mungu amesema kwamba akulete hapa ili uje kuomba msamaha. Lakini kinachonisikitisha, unajua mimi Asma nimepoteza muda wangu mwingi sana juu yako, na wewe mwenyewe unalifahamu hilo. Marehemu babangu aliniachia mashamba takriban 11. Sasa hivi ondoka wewe, nilikuwa nimebakisha shamba moja. Nimeuzauza ili mradi nipate kukutunza ukae sawa, watu wasikucheke. Umefanya makosa mangapi nimekusamehe? Kwa nini wewe umeshindwa kunisamehe kitu kidogo tu kile kilichotokea? Lakini mimi ninachotaka kukwambia, unapoishi na mtu Kama mtu humtaki umwambie, usimpotezee muda. Mtu hapendezwi na wewe, usimtumie kwa kumpotezea muda. Baya zaidi kilichoniuma, umeondoka hapo una ujauzito wa kwangu mimi, lakini ukaona kuwa umepata mtu mwingine, umeenda umeitoa na kuuliza, unajibu vile unavyotaka wewe. Swali limeniuma sana.
Hilo ndo kosa langu mimi Tino, hilo ndo kosa langu, najutia. Pia sitaki nikufuru sana Mungu kusema kwa nini nimeolewa, sijui, labda ndo Mungu riziki alionipangia, na siwezi kukuahidi kuwa nitaachana na mume wangu kurudi kwako, nitakuwa nimeongeza kosa lingine, ila kikubwa naomba tu nisamehe mimi, naomba tu nisamehe Tino kwa hili.
Unakumbuka siku nilikwambia kitu gani njiani? Hakuna kitu utakachokifanya mimi nisijue, mimi nisikifahamu. Asma, ulienda kwa mganga kutaka kuniua, mkaahidiana umpelekee milioni 2 ili uniue mimi, na ndio maana nakwambiaje, ungechelewa kidogo tu, huu ujio nilokuja hapa kukukuta umekaa hapa ulikuwa ujio wa kwangu mimi kuingia ndani kuchukua pesa na kumpelekea yule mganga. Ni badili kibao kutoka wewe kuniua mimi, sasa mimi nikumalize. Wewe mwenyewe unafahamu kwamba mimi ni mtu wa kusamehe na nishakusamehe mara nyingi sana, na nilikuwa nafanya hivi ili nikuoneshe kuwa kila kitu kilichokuwa duniani ila kwa kuwa unafahamu mimi ni mtu wa kusamehe, nimekusamehe, lakini usije ukarudia kucheza na moyo wa mtu, kucheza na hisia za mtu. Uwe mkweli katika maisha yako. Nilikuwa nafanya hivi ili nikuoneshe kuwa kila kitu kinawezekana kwenye hii dunia, na ushukuru kwa sababu ingekuwa mtu mwingine ningeshakufyekelea mbali. Mimi nimekusamehe na uwe na amani, ila chonde, hata huyo uliokuwa naye uwe mkweli, kwa sababu nafsi yake na ya kwangu havifanani. Nimekusamehe.
Mume wangu, naomba unisamehe sana kwa kila kitu kilichotokea au kinachoendelea. Jua wazi ni mapenzi tu kwako wewe. Sawa, nimekubali. Mimi Tino alikuwa mwanamume wangu, lakini zamani sana, na ni kweli mimi nilitoa ujauzito, lakini yote kwa ajili ya mapenzi yangu tu kwako wewe. Pia nimegundua Tino si mwanamume sahihi kwangu. Toka kwa mara ya kwanza nilivyoonana na wewe nikajua wewe ndio chaguo langu, na kuitoa ile mimba ni kwa sababu tu niliogopa natoka sawa kwa Tino na kuja kwako, utanipokea vipi nikiwa na ile mimba? Na ndio maana nikafanya maamuzi magumu kama yale. Nimetoa kiumbe kisichokuwa na hatia. Nisamehe mume wangu. Hivi mimi ningekuwa na mimba au ningekuwa mjamzito, kweli ungenikubali wewe?
Na kingine sina amani. Toka jana umelala hujaniongelea, roho inaniuma, roho inaniuma. Pia sio kama nimekukaidi mimi kwenda kule ulikonikataza kwa Tino. Hapana. Nia yangu kwenda kuyajenga tu, sijataka tena nifuatilie katika maisha yangu. Nimeenda kumwambia akae tu mwenyewe, mimi nishakuwa mke wa mtu. Lakini mume wangu mmoja moja kwa moja na imani mimi ni mkosefu, naomba nisamehe sana, naomba unisamehe.
Mimi nimekuelewa vizuri sana, vizuri sana nimekuelewa, ila nikuelekeze kitu kwenye haya maisha. Kama unaona mtu hauna malengo naye, usimpotezee muda wake, usimlaumu. Tino hana makosa yoyote yale, ila wewe ndo mwenye makosa. Umetoa ujauzito, umemwacha mwenzio for no reasons, yani umemwacha tu hivi, unategemea atafurahia? Hawezi kufurahia. Lakini kingine ni dhambi kutoa kiumbe ambacho hakina hatia. Ungeniambia mimi kuwa na ujauzito, mimi ningeweza kulea, ila sicho hicho ambacho ulichokifanya wewe. Umetoa ujauzito, nini maana yake? Umedhulumu nafsi ambayo haina hatia, haiko sawa.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, lakini kumbuka kufanya yote hayo na kutoa ile mimba. Hivi mimi ningekuwa na mimba ungenikubali kweli? Ungenipenda mimi? Na ndio maana nikaamua kufanya maamuzi magumu kama yale. Yaani yote, na nikisema sana chanzo ni au sababu ni wewe tu. Nimefanya hivi vyote kwa sababu ni wewe, ni moyo wangu kwako, ni mapenzi yangu mimi kwako. Nisamehe mume wangu, nisamehe.
Unajua hata kwenye vitabu vya Qur'ani wanakwambia hayakum dhana, usidhani dhani tu, lakini anayedhani siku zote ndo huwa anapata dhambi kuliko mtu ambaye anadhaniwa. Hivi uliwezaje kudhani kwamba mimi nitaikataa au nitakukataa wewe? Ukipenda boga penda na ua lake. Mpaka nimeamua kukuoa wewe, nilimaanisha hakuna mwanamke yoyote mzuri zaidi yako kwenye moyo wangu, na ndio maana nikaamua kukuoa. Kwa kama niliamua kukuoa, ina maana nilikuwa tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Siku nyingine usirudie hicho ulichokifanya, ni dhambi. Hata serikali yenyewe hairuhusu. Ukiacha Mungu tu, serikali yenyewe hairuhusu. Sio, unanielewa?
Nimekuelewa.
Na nimekusamehe yote ambayo wewe umeyafanya, ila usije ukarudia tena. Sijui umenielewa?
Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea. Huyu dada na maneno ndoa yake, kila siku gomvi na mume wake. Huyu dada na maneno ndoa yake, kila siku gomvi na mume wake. Ye mwenyewe hataamini, maswali mengi anajiuliza kwa nini. Ye mwenyewe hataamini, maswali mengi anajiuliza kwa nini. Na mume wake ameenda kwa mganga kwenda kujua hivi nini chanzo, na nyumba yake ndani kuna usaliti, kumbe mkewe ndo mwenye matatizo. Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku Kama baya yafanye. Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea. Huyo dada na maneno ndoa yake, kila siku gomvi na mume wake. Huyu dada na maneno ndoa yake, kila siku gomvi na mume wake. Ye mwenyewe ataamini, maswali mengi anajiuliza kwa nini. Ye mwenyewe ataamini, maswali mengi anajiuliza kwa nini. Na mume wake ameenda kwa mganga kwenda kujua hivi nini chanzo, na nyumba yake ndani kuna usaliti, kumbe mkewe ndo mwenye matatizo. Ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea, ili penzi la mshumaa unawaka huku unateketea. Kumbe wenyewe wana kisasi binafsi kati ya yule Asma na bwana Tino. Kumbe wenyewe wana kisasi binafsi kati ya yule Asma na bwana Tino. Maumivu ya mapenzi yamemfanya Tino mpaka mabaya yafanye. Maumivu ya mapenzi yamemfanya Tino mpaka mabaya yafanye.